Kuwa mahusiano kati ya kijana wako na mwanangu yamepotea. Sasa nilichoamua ni kutompa tena Chris zile share zangu na kumkabidhi mtu mwingine. Niliamua kumpa Chris nikiamini kwamba atakuwa mume mwema wa binti yangu. Na always mwanaume ndio huwa anahoza kila kitu kwa ajili ya mwanamke. Lakini kwa hali halisi ilivyo, naomba tu nimkabidhi mtu yote mwingine.
Lakini kaka, nadhani usingefika huko, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanazungumzika, na ukitumia jazba inawezekana mambo yakaharibika. Mimi ninachoamini, Chris anampenda sana Grace.
Kaka, to be honestly, nisiwe tu mnafiki, najua kila kitu.
Chris ameendelea kumnyanyasa na kumwendesha jinsi anavyotaka bibie Grace. Lakini hapa najua kwa nini Chris anafanya hivi. Inawezekana kuna siri Chris anaijua kuhusiana na baba yake Grace, na ndiyo maana anajiamini kiasi hiki. Anajua hata kama baba yake na Grace atafanya chochote, lakini yeye atabaki kwenye kampuni na atafanya kila kitu. Basi Chris baada ya kutoka kwa bibie kule, kipindi yupo na Sikitu na amelala huko, Grace akamwona Chris anaingia. Basi Chris akaingia zake chooni na kuacha simu yake pale kitandani. Grace akaichukua ile simu na kuanza kuipekua. Alipoipekua yakaanza makelele na kilio. Basi Grace akakasirika na kusema inabidi niondoke. Akatoka zake ndani na kubeba begi lake huku akiwa anaondoka. Basi alipofika sebuleni tu akamkuta baba yake na Chris amekaa huku akiwa anaongea na mama Chris. Yeye kitu alichoamua kukifanya ni kuweza kuvua ile pete na kumwambia baba mtu kwamba mimi naondoka. Akamwambia baba Chris, "Ah, Grace mwanangu, haya ni mambo ya kumalizana." Grace akamwambia siwezi, hata wewe unajua kila kitu kama Chris hanipendi. Akaitupa pete kisha akaondoka. Lakini leo tunamkuta mchizi wetu, muuni mchizi boti, yani mwamba Nagwa mwenyewe. Baada ya kurudi tu, yani vitikai na vindimbwi vinaendelea mtandaoni, na yani huku sio tu mtandaoni, yani hata mtaani mambo yameharibika. Kama unaikubali Sikitu na unaipenda umeielewa, tuambie nini ambacho umekikubali na utuambie nani unamkubali 100% katika movie hii. Andika kwenye comment hapo, alafu mwaga makopa kopa. Usiache kubonyeza neno subscribe kisha uweze kulike, uweze kushare. Mwaga makopa kopa kwenye comment, andika nani unamkubali. Basi Nagwa alikuwa anakaba mchana mchana. Baada ya kukaba, mama yake na Sikitu akaanza kumwambia, wewe mtoto wa kiume unachukuaje hela za wanaume wenzio? Wenzio wameitolea jasho hiyo, achana na hela za wanaume, nilijua utakuwa umebadilika, kumbe bado mwizi tu. Nagwa akamwambia, bi mkubwa, nimekwambia sepa, bi mkubwa jichanganye, jikatae kabisa. Nagwa akaokota panga, bi mkubwa akaondoka zake. Basi Nagwa akaendelea kumpukutisha mshikaji na kuanza kumcheisa. Mwamba akawa hana cha kusema, lakini mama Sikitu aliendelea kumwambia yule mwamba kwamba jikaze wewe, na wewe mtoto wa kiume, kuna jela na hospitali, unatakiwa ujikaze, unakubalije mwanaume mwenzio anakuchukulia? Nagwa akamtimua bi mkubwa, akampola mshikaji vitu kisha akaondoka. Basi baada ya Grace kuweza kuondoka kwa Chris, sasa kitu ambacho kimeenda kutokea huwezi amini. Leo akaja kukutana na Irene. Irene akamwambia, mimi nilijua tu Grace, afadhali Mungu amekufunulia na kukuonyesha kwamba ile sehemu uliyokuwa ni sio sehemu sahihi, tena sehemu mbaya sana. Bora umeweza kujionea mwenyewe, maana nilikuwa nikikwambia mimi ulikuwa unaniona kama mnafiki. Basi Grace akamwambia Irene kwamba ni kweli, lakini sasa hivi Chris amenifika hapa tena, nimemtapika kabisa, simtaki tena Chris. Yaani katika maisha yangu sitaki tena ushirikiano na Chris. Lakini hapa Grace anaongea tu, ila hatakuja kushangaa kwamba kwa nini baba yake anamlazimisha huyu bibie aweze kuolewa na Chris na akavumilie mateso yote. Hapa kuna kisanga kizito sana. Basi lakini Irene akamwambia, we baada ya kuondoka kwa Chris, Yupo kijana mmoja anateseka sana juu yako, anaumia sana. Grace akamuuliza ni nani huyo? Akamwambia ni Noah. Noah anakupenda sana, lakini tunajua kwamba Irene na Noah wana mahusiano, au vile wanavyobusiana sababu ni nini? Hapa bado kuna kitu hakijaeleweka. Basi Grace akamwambia mimi sipo tayari kuingia kwenye mahusiano sasa hivi Irene. Tunatoka huko tunakuja kwa mchizi boti. Baada ya kuweza kupukutisha mtu na kuweza kuchukua milungula akasepa nayo, basi hapa kitu alichokifanya ni kumchukua mama mtu Sikitu. Sikitu alikuwa ameletwa kwa wauni hapa ili aweze kupiga nao stori. Basi Nagwa akaanza kuwaambia wanaye, hoya wanangu, huyu chula msimuone hivi, huyu mama mtu sio poa. Yaani huyu mtu napokutana naye kitandani mwenzenu mimi sielewi. Yaani huyu bibie sio poa. Yaani akipiga mbinuko hivi utasema huyo hapa, yaani chula wote wazi wazi. Yaani sio poa. Sikitu anakaa anashangaa. Inakuwaje Nagwa anaongea maneno kama haya mbele za watu? Ambia oya wauni, yaani sio poa. Sasa ngoja niwaonyeshe huyu bi mkubwa alivyokuwa na miuno. Ngoja hapa niwaimbie songi. Naga akaanza kuimba bwana. Ingia kati miuno, ingia kati. Ingia kati miuno, ingia kati. Basi wauni na wenyewe akaanza kupiga makofi huku akawa anamuimbia kwamba Sikitu aingie kati aanze kupiga miuno. Sikitu akawa amekaa tu. Nago akamwambia vipi mama mtu, mbona uonyeshi miuno? Mimi nataka uonyeshe miuno nyigu hapa, kama Angel Nyigu ile. Weka vitu hapa. Mbona unafanya hivyo? Basi Sikitu akamwambia Nagwa, una akili kweli? Mbele ya wauni wako unataka mimi nianze kukatika? Nagwa akamwambia ama mtu acha hizo bwana, wewe fanya hivyo. Basi wakamwimbia tena songi la pili, ingia kati miuno. Sikitu akakasirika akaondoka zake. Naga akaambia si unajua huyu chula tu mama mtu namuweza, nitajua wapi nitakutana naye. Lakini leo mzee alikuwa amekuja baada ya kuona Grace yupo nyumbani. Mzee akawa amekuja na kusema kwamba mimi sasa hivi nimeona Chris hafai kuishi na binti yangu, lakini kama unaikubali Sikitu na unaiona bonge la movie, wewe cha kufanya bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu baada ya hapo sasa weka komenti yako, mwaga makopa kopa, utuambie nani unamkubali katika movie hii, kati ya Nagwa au Kaniki, nani unahisi ni muuni zaidi kuliko mwenzake? Weka komenti yako hapo chini, alafu tuendelee kupambana na tuendelee kuangalia nani atashinda katika game hii. Basi baba yake na Grace alipokuja tu na kuanza kuambia kwamba baba Chris kwamba yeye hataki tena mwanae kuendelea na Chris, lakini pia share zake alizokuwa anataka ampe Chris anazitoa, hawezi kumpa tena, atamtafuta mtu mwingine yeyote aweze kumpa. Hapa ndipo mzee anapokwenda kujichanganya na ndipo anapoenda kujijengea kaburi lake bila yeye mwenyewe kuweza kujua, kwa sababu yule anayehisi wa kwenda kumpa hiyo kitu yani ni mtu hatari kuliko anavyofikiria. Basi baba yake na Chris akamwambia haina haja ya kufanya hivyo brother, mimi najua Chris anampenda sana binti yako. Mzee akamwambia hapana, mimi nishafanya hivyo na maamuzi yangu ndo hayo. Basi mzee akamwita Noah. Alipoweza kumwita Noah, akaanza kumwambia Noah, nimekuita hapa kwa sababu moja, nadhani simu yangu itakuwa imekushtua sana. Noah akamwambia ndio, lakini hamna baba, kwa sababu wewe ni mzee wangu, mimi nitatimiza kile unachokitaka. Basi mzee akamwambia Noah, nimefikiria sana, kuna kitu ambacho nahitaji kukwambia. Najua wewe ni kijana mzuri na toka umekaa na mimi hujawahi kunionyesha tabia mbaya yote. Naamini wewe ni mwelewa na kijana mmoja mwelevu sana. Sasa mimi nataka nikupe share zangu zote za kampuni, wewe ndio uweze kuziendesha, kwa sababu wewe nimeona ndiye unafaa. Noah akamwambia vipi kuhusiana na Chris? Na Grace je, si mwanao? Mzee akamwambia nilitegemea hilo swali utaniuliza, lakini wewe fanya vile ninavyokuambia. Noah akajifanya kama hataki, akamwambia baba, hiyo haiwezekani. Mzee akamwambia basi nenda kakae ufikirie vizuri, baada ya hapo mimi utaniambia. Na Noah akamwambia sawa mzee wangu, mimi nitakwenda kufikiria vizuri, Alafu nitakapopata majibu nitakuja kukwambia. Noah ni mtu mwenye akili sana, alafu ni mjanja mjanja. Mipango yake anaiendesha kwa ujanja, lakini wapo wajanja waliomzidi ujanja na ndio maana wanamkata kiganja. Basi Noah alipotoka pale, moja kwa moja ilipofika usiku, akaona huu ndo muda sasa wa mimi kwenda kuchukua credit na mimi kuweza kupata 100% ya share zote bila kipingamizi. Leo alikuwa amemtuma jambazi wake Kipala aende akaibe au aingie tu ndani kwa mzee, alafu baada ya hapo apishane na mzee atoke akimbie. Basi wakati Kipala anaingia ndani, mzee hakumuona, lakini wakati anatoka mzee alimuona Kipala na kisha akaanza kumkimbiza. Alipokuwa anamkimbiza nje, Kipala akakutana na Noah. Alipokutana na Noah, mzee wakati anatoka nje anaita Noah, Noah. Noah alikuwa amemshikilia Kipala, lakini akajifanya kama anataka kumsikia mzee ili aweze kuongea naye, akamwachia Kipala kidesign ili aweze kutoroka. Basi wakati anamwachia Kipala anatoroka, akataka kumkimbiza mzee, akamwambia acha usimfate, unajua vijana hajafanya madhara yoyote hapa nyumbani, dokozi dokozi tu, achana nao, yani asikupotezee muda, asije akaenda kukuumiza huko. Basi Noah alipofika tu mzee akaanza kuongea naye na kumwambia, mzee, pole sana, nilikuwa nimepita hapa, najua hapa ni nyumbani na ndio maana nikawa nimepita. Sasa kwa bahati mbaya nimekutana na huyu mtu nikaona bora niweze kumzuia. Mzee akamwambia, safi sana kijana wangu, najua hapa ni nyumbani, unaruhusiwa kuja muda wowote. Noah akamwambia, sasa mzee, kile kitu ulichoniambia nimeweza kukubali. Basi wakaagana na mzee, Noah akawa anatoka zake nje. Lakini wakati Noah anaongea na mzee, yule jambazi kaka yake na Chris alikuwa anashuhudia mchezo mzima. Basi hapa wakati Noah sasa anatoka nje anakutana na Kipala wakiwa wanapongezana kwa mchezo walioweza kuucheza, kwamba wameweza kupiga kwenye mshono na wamefanikisha kile ambacho wao walikuwa wanatamani kukifanikisha, ili Noah aendelee kujengewa uaminifu kwamba yeye yuko tayari kufanya lolote na yuko tayari kuweza kufanya chochote kwa ajili ya baba yake na Grace. Basi hapa akaona bora aweze kutumia triki ya kuweza kutumia jambazi aweze kuingia ndani kwa mzee. Basi hapa alikuwa anamwambia Kipala kwamba da, bana, umecheza sana. Yaani umecheza bonge la picha na umefanya kitu kizuri sana, kitu ambacho sijatarajia kama tunaweza tukaendesha mpango wetu ukaenda sawa. Wewe ndo mtu ninayekukubali. Kipala akagonga naye mkono na kugonga tano na kumwambia, haina shida brasa, mimi na wewe tuko sambamba bosi wangu, hakuna chochote ambacho kitaenda vibaya, yani kila kitu kitakuwa sawa na hakuna chochote ambacho tutakuja kukikosea. Mimi niko makini sana na sidhani kama kuna mtu ataweza kufikia umakini wetu. Basi Noah akiwa anagonga naye huku anakumbatiana naye Kipala, na basi Kipala akaona sasa isiwe kesi, ngoja niweze kuchomoa ilo litambaa langu niliweza kujifunga. Lakini wakati wao wanaongea sasa, jambo wasilolijua ni kwamba yule kaka yake na Chris, huyu hapa, huyu jangili jambazi mkongwe ambaye Kaniki alimuona na alikimbia, ambaye mtu hatari zaidi, alikuwa tayari ameshaweza kuwashuhudia na alikuwa amesoma mchezo mzima. Akachukua simu yake na kuweza kuwarekodi Noah pamoja na yule jambazi wake, akiwa anawarekodi wao wakiwa wanaongea bila wao wenyewe kujua. Sasa hapa ndipo safari ya Noah inakwenda kuharibika na mipango yake ndipo inakwenda kutibuka. Lakini tu sio Noah, itaonekana Noah anashirikiana na majambazi, lakini pia yule mzee na yeye anashirikiana na Noah ili kuweza kuweka ujambazi unoge zaidi. Sasa hapa ndipo itakapokuja kugundulika siri kwamba Noah ndiye aliyezitaka zile document, na Noah ataonekana kwamba anatumiwa na baba yake Grace ili kuzipata zile dokumenti kumwangusha baba yake na Chris. Kwa hiyo hapa itakuwa ni mtinange, mshike mshike. Noah na baba yake Grace wote watakuwa katika hatari, na baba yao Chris ndio atakuwa anawasuspect na kuweza kumtimua mzee wake na Grace. Hapa ni umafia umafia tu.
Kila mtu anaishi kwa timing na kumlia mwenzie timing. Hapa kuna kitu kikubwa sana kinakuja kutokea. Basi jambo la kufanya ili kuja kujua bomu gani linakuja kulipuka, wewe bonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu tia komenti yako hapo utuambie nani unamkubali katika hawa majambazi. Je, Nagwa, Kaniki au huyu kaka yake Chris au Kipala? Unaona jambazi gani anafanya kazi yake kwa ufasaha? Je, nani ni mafia kuliko wote? Twende pamoja mpaka mwisho ili uje kujua kitu gani kinakuja kutokea na nini kinakuja kumfanya Noah aweze kuaibika. Nini kitakuja kutokea kati ya Noah na Grace? Nini kitakuja kutokea kati ya Noah na Irene? Basi na nini kitakuja kutokea kati ya Irene na Grace? Kwa sababu Irene anampigia pande bibie Grace kwa Noah, lakini tunajua Irene na Noah ni kama wapenzi hivi. Sasa hapa kuna kitu hakipo sawa. Wewe na mimi twende mpaka mwisho ili kuja kujua nani mtabe, nani atakayeweza kushinda katika gemu hii. Usiache kubonyeza neno subscribe, kisha uweze kulike, uweze kushare, alafu weka komenti yako hapo chini. Pia usisahau kufanya jambo moja la muhimu sana ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu. Wewe bonyeza alama ya kengele hapo chini, alafu ukishaibonyeza bonyeza tena neno all, na wewe ndiye utakuwa wa kwanza kupata notification ya kazi zote zinazotoka.